Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaongea, kwanza nadhihirisha furaha yangu kuja kukutana na viumbe bora wale wanaoitafuta elimu. Mimi najua watu wala samaki hapa.
Hula hula.
Nyie mwapenda sana samaki najua, si ndio? Mwala samaki, si ndio? Lakini wajua samaki wanawaombea dua nyinyi, pamoja kuwa mnawaumiza na kula sana, lakini kwa ajili ya kutafuta elimu hata samaki baharini wanaombea dua. Ni neema, si neema? Eh? We mtu ukimuumiza atakuombea dua njema kweli? Ha? Lakini samaki unamkula na yeye anakuombea dua, kisa na sababu wewe unatafuta elimu. Kwa hivyo nyinyi ni watu bora zaidi, ni watu wazuri zaidi. Sidhani kuna mtu atapinga hili. Yupo? Na kunyamaza onekana si wazuri, si ndio? Ni wazuri, si wazuri? Mashaallah. Sasa mbona msemi? Mwanionea haya? Mimi husema na nyinyi hata kama sipo Arusha, si ndio? Si mwaniona? Eh? Sasa mshanizoea, kwa nini muwe na haya? Katika jambo zuri kwa mwanafunzi kwanza ni kutoonea haya elimu. Tumuomba Allah tabaraka wa taala awajalie muwe watoto wema, muwe watoto ambao wataweza kuirithi elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muwe ni watoto ambao mtajinufaisha nyinyi na kuwanufaisha wengine kwa elimu ambayo Allah atawabarikia, na iwe ni sababu vile vile ni sadaqatun jaria kwa walimu wenu na wazazi wenu inshallah. Kidogo sasa mjambo. Mimi nitazungumzia mambo ambayo yatatusaidia katika kufaulu katika masomo. Nadhani nitazungumza nukta 7 muhimu sana hizi nukta. Nukta 7 zenye kumbadilisha mtu kuwa mzuri zaidi au kuwa mwanafunzi bora zaidi. Jitahidi uzisikie kwa makini nukta hizi, kwa kuwa nimekuja kwenye mazingira ya shule, sitaki niwatoe kwenye mazingira utu uzima, tawabakisha hapa hapa shuleni. Tunachotakikana tufanye vizuri, tushike masomo, tufaulu vizuri. Ni mambo gani? Na jambo la kufaulu ni juhudi ya mtu baada ya taufiki ya Allah tabarak wa taala. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hivyo lazima sisi kwanza, kama anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ihris ala ma yanfa'uk, kwa maana fanya bidii, toa juhudi zako, toa bidii yako katika kila ambacho kitakunufaisha. Wasta'in billah, na huku unamtaka msaada nani? Allah. Tunajua Muislamu maisha yake yote ni mambo mawili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo kinachotakikana wewe ni unataka msaada kwa Allah, lakini na wewe utoe bidii. Huwezi kusema mimi ni Muislamu nitaomba dua tu nitafaulu. Hapana. Uislamu wataka ufanye na Allah akuingizie taufiki. Kwa hivyo kule kufanya ni iyyaka na'budu, na kule kufanya dua kumwomba Allah iyyaka nasta'in. Maisha yako yote ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu tahqiqun li kalimati la ilaha illa Allah, wa iyyaka nasta'in tahqiqun li kalimati la hawla wala quwwata illa billah. Sasa haya mambo mawili yaende sambamba katika mambo ambayo
Watasogeza mbele kidogo.
sogeza
Saa ngapi mmesali? Swali dakika 20.
na 20 hizo nyingi. Katika mambo yanamsaidia mtu, tuna wanafunzi hodari, kuna na mwanafunzi wa kawaida, kuna na mwanafunzi mwamhitaji yule watatu, kuna ule excellent, alafu kule a good one, alafu kuna ule mwingine ha? Tutamuita nani? Poor. Na sasa wapi wengi katika hawa? Wengi ni wapi? Na asemeni wavulana, wengi ni kina nani? Excellent. Mashaallah, takbir. Kwa hivyo ni jambo, mambo gani yaweza kukusaidia wewe ukafikia hiyo nafasi ya kwanza, ukafika to excel katika kila masomo yako? Jambo la kwanza twazungumzia hawil hubba almadda, kulipenda lile somo. Katika shule kusiwe kuna somo wewe hulipendi. Kila somo ni somo lako. Kwa hivyo madamu ni yako, wewe wapenda macho yako yapende. Mangapi macho? Mbona upendi moja? Tumeelewana? Eh? Ina maana vitu vako vote unavipenda, si ndio? Sasa na masomo yako yatakikana uyapende yote. Kule kuyapenda utayapa umuhimu, utayashughulikia zaidi, utasoma zaidi. Mwanadamu akichukia basi hawezi kuwa na bidii katika kitu anachokichukia, anakuwa na bidii katika kitu anachokipenda. Tumeelewana? Kwa hivyo funguo ya kwanza ukitaka ku excel katika masomo yako, you just like it, eh? Yapende sana masomo yako ndio utafaulu. Tumeelewana? Na hata dini yetu ndio utakuta ikatuhimiza masala ya kupenda, si ndio? Umpende Allah, umpende mtume wake, si ndio? Wapende waumini, si ndio? Uislamu sisi si shida sana katika kupenda, kwa sababu dini yetu yatuhimiza tupende zile tunazoziamini kwamba ni faida kwetu. Kwa hivyo kwanza kila mmoja wetu alipende somo analolisoma. Mwapenda nani? Kuna somo alipendi? Ili swali zuri, waweza kupata zawadi. Na nani kuna somo alipendi? Eti hakuna jamani, amwanidanganya. Hapana. Kama wewe mwapenda masomo yote, mbona lile walifeli wewe? Au hakuna somo unaanguka? Eh? Naam. Somo gani banati ambalo hulipendi? Naam. Nani? Maths. Nilijua tu mimi. Iko karibu na madha hiyo, sio? Mama, eh? Kwa nini hatupendi maths? Kwa nini? Nilienda shule moja kule Kenya, Lamu. Kule Kenya kuna mji unaitwa Lamu. Lamu ni ile county, ni ule mji unaitwa Lamu. Alafu kuna mitaa inaitwa Amu. Sasa kule shule nikaona kila sehemu kumeandikwa, wamechora na Amu, Amu, Amu. Mimi najua itwa Lamu, sasa hii Amu imetoka wapi?
Wakanambia hii ni anti mathematic union. Anti mathematic union. Sasa sijui kwa nini watu hawaipendi math. Nani atanieleza sababu? Kwa nini hatupendi hisabati? Kwa nini? Hapa ndio mwanzo wa kufeli kwa mwanafunzi. Utakapochukia somo, basi na somo litakuchukia. Hakuna somo gumu. Siku moja kuna mwalimu aliingia darasani kufundisha maths. Wale wanafunzi wakamwambia mwalimu, hili somo limetuchokesha, tulitaki bwana, usifundishe bwana. Kwa nini? Alikubali hili somo gumu. Mwalimu akamaliza mbinu zake za utaalamu wake wa education akashindwa. Akamwambia sawa, tuchezeni basi kama hatusomi. Akaenda kwenye blackboard akachora boksi la glasi, alafu akamchora na kuku ndani, alafu akachora dirisha ndogo. Akasema nani atamtoa huyu kuku kwenye hili dirisha bila kuku kufa wala glasi kuvunjika? Na tundu yenyewe ni kama chupa ya soda ile mdomo wake. Nani atamtoa kuku hapo? Wanafunzi wote kila mmoja sema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini kulikuwa mwanafunzi mmoja mzuri kama yule alioinua mkono akasema maths haipendi maths. Hao wanafunzi wazuri hao. Na mtanikumbusha na zawadi yake. Tumeelewana? Akasema mimi mwalimu, ahe jibu. Akasema yule alomuingiza kuku ndiye atamtoa. Yule alomwandika, ina maana ni mwalimu ndiye amtoe nani? Maana ndiye alimuingiza kwenye ile box. Mwalimu akasema umepatia, sawa kabisa. Akampa zawadi. Akamwambia na nyinyi mlioingiza kwenye akili zenu kwenye maths ni ngumu, ndio mwaweza mkaitoa ikawa maths ni nini? Rahisi. Tumeelewana? Hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu. Allah amemfanyia wepesi mwanadamu. Kwani mwaifasiri vipi ile wasakhara lakum ma fil ardi jamia? Allah asema amewafanyia sakhara, Kiswahili tafasiri vipi? Mfano hivyo, amewafanyia wepesi vitu vyote vilioko duniani kwenu wanadamu. Allah amevifanya vipesi kuweza kuvitumia. Hakuna kitu kigumu. Hii ni Qur'ani. Wasakhara lakum ma fil ardi jamia, vitu vyote Allah kazidhalilisha kwa ajili wewe uweze kuzitumia. Kwa hivyo ni akili yako ukubali kwamba hii maths ni ngumu. Ukikubali kwamba ni rahisi itakuwa rahisi. Ukisema haiwezekani ni ngumu, basi itabaki kuwa ngumu. Tumeelewana? Lakini Allah amekupa akili yenye uwezo wa kubeba kila kitu. Ni wewe tu maamuzi yako, ima juhudi yako ndogo, huna bidii, una uvivu, au huconcentrate na mwalimu akifundisha, au labda ni mtu ambaye wewe hutaki mvivu, hutaki kujisumbua. Lakini kile unachotaka, tumeanza na aya walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ina maana juhudi ndio inatakikana na ndiyo inafanya jambo lolote liwe rahisi. Kwa hivyo nukta yangu ya kwanza, kama tunataka kuwa wasomi wazuri, lazima tuyapende masomo yetu. Sawa? Na lazima tuyapende masomo yetu, tutakuwa wazuri. La pili, nukta ya pili, mabda utawasul, kuwe kuna communication mzuri na wale wazuri. Maanake waweza kuwa kuna mawasiliano lakini na watu wabaya, utakuwa mbaya namba 1. Tumeelewana? Kuwe na mahusiano mazuri na wale wanafunzi wenye bidii, wanafunzi hodari, hawa wawe marafiki yako. Una time ya kukutana na wao, kitu ambacho kinakusumbua, kwani wewe ilikuwaje ukapata maths 90 mimi napata 45? Labda atakusaidia na mbinu zake. Tumeelewana? Lakini kama wewe umpata 45, wewe ndio ukakaa na mwenye 20%, mara nyingine wewe utapata ngapi? 10.
Umeelewana? Kwa hivyo lazima ukitaka kufaulu vizuri katika masomo uwe na urafiki mzuri wa masomo. Nani wamuona yuko juu yako, huyu kuwa karibu naye, mnabadilishana, mna change ideas na kadhalika, utakuwa smart. Tumeelewana? Kiasi utakavyo. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Kila mtu anakuwa kwenye dini ya rafiki yake. Ina maana alivyo rafiki ndivyo utakavyokuwa wewe. Waarabu wasema as-sahibu sahib, as-sahibu sahib. Rafiki ana mvuto, anakuondoa kule anakuleta kwake. Ukiwa na rafiki mwenye bidii na wewe utakuwa na bidii. Ukiwa na rafiki mvivu na wewe utakuwa. Nukta ya tatu, at-tafaul, mabda'u at-tafaul. Msomaji lazima awe na umuhimu wa kujituma. Huwezi kuwa msomi mzuri wewe umekaa hapa sijui le jiwe la msingi Wewe ndio? Hapana, lazima ujitume. Tafaul katika kila mbinu ya masomo. Unajituma ukiwa darasani, mwalimu anafundisha, hujaelewa kitu unauliza. Una tabia ya kuandika zile mulahadhati na vitu ambavyo ni vigeni. Sio wewe umekaa pale utafikiri uko kwenye mkutano wa CCM mpaka mwisho, alafu uliza kuna mgao Tumeelewana? Hapana, lazima uwe utakuwa ukijishughulisha kuanzia kusoma kwako, studying zako, kila kitu yani ambacho kitakusaidia wewe uko mbele katika kukifanya. Ndani ya darasa ni faida ya kila njia ya kupata faida wewe unajishughulisha nayo. Ya tatu, ya nne, mabda utadwin. Jizoeshe kupenda kuandika. Kuna watu wengine tabu yao ni kuandika. Mimi nasikia kuna watu wengine pocket money zao huliwa na wengine amsaidie kuandika. Kuna mmoja amecheka, nafikiri ulaza wengi. Tumeelewana? Yaani wewe ni mtu jambo la kuandika haiwezekani. Wallahi kuandika inasaidia sana katika kuhifadhi vitu. Mimi mmoja nikitaka kusoma kitu kigeni basi nakiandika. Nikimaliza kuandika kishakaa. Ni njia rahisi sana ya mtu kukram memorization, kutumia kuandika. Unapoandika, kwa sababu kuna vitu vyote unaangalia ile kalima, unajisahihisha mwenyewe katika imla na nini. Ukimaliza lile neno lishakaa kwenye kichwa. Kwa hivyo tadwin ni kitu muhimu sana. Upende kuandika, usikae tu ukasikiliza kama hivi. Mimi nilitarajia kila mmoja atakuwa na karatasi yake akiandika, lakini mmekaa tena, mlivyokaa pia mmekaa na huzuni kama mko matangani, sijui hamchangamki. Tumeelewana? Hii elimu haitaki hivyo. Elimu yataka mtu aifurahie, kwa sababu elimu ni neema, si ndio? Ama si neema? Mbona mkiwa kule dining hall kuna changamka kweli kweli kule, si ndio? Kwa hivyo jambo la tano, athiqatu bin nafs, lazima mtu kuwa na confidence. Self confidence ni muhimu sana. Kuna watu wengi hufeli mitihani kwa ajili la mtihani nitaanguka, ameanguka. Tumeelewana? Lazima ujiamini, lazima ujiamini. Na katika upungufu ninaopata kwenye shule zetu za Kiislamu, watoto wetu confidence waiko chini sana. Sijui hapa, manake ukienda shule zile nyingine Kama hivi ungesikia kila mtu ukiuliza swali yasa yasa, lakini wetu hata kama ajua kwanza afikira sijui walimu viboko vingi ama vipi jamani. Na waona namaliza kutoa visa hapa na maneno, lakini hata kucheka wa jamaa hawataki. Hao ndio wale wanasema hatucheki na mtu, sio? Unapata dhambi. Tabasamuka fi wajhi akhika sadaqa. Hili lataka lifanyiwe marekebisho sana. Watoto wetu mara nyingi huanguka kwa ajili ya kutokuwa na thika, hawajiamini, kwa sababu shule zetu zasomesha kuliko shule nyingine. Kulingana na experience yangu, shule zetu zinasomesha zaidi ya shule zozote ulimwenguni. Lakini tatizo ni kwamba wenye kusoma mara nyingi wana tabia ya kutojiamini. Na alama ni hii, hata ukiuliza mtu ajua, lakini asema isije nikakosea. Nimetoa na zawadi pia nikasema ili swali likijibiwa nitatoa hela pia, hamtaki. Nini imemjaa mtu ile. Kwa hivyo lazima na msomi awe tayari, awe na confidence, asiwe na uoga uoga. Angalia Saidina Umar siku moja alikerwa na matendo ya mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza swali akasema, kuna mti mfano wa Muislamu ni mfano wa mti, si ndio? Kila kitu chake ni faida. Wale maswahaba wakaingia huko bawadi kuchagua miti mikubwa, lakini Ibn Umar alijua kwamba ni mtende, si ndio Sheikh? Alijua ni mtende an-nakhla, lakini hakusema mpaka Mtume alipotoka, alipouliza, alipoambia Ibn Umar akamwambia babake, mimi nilijua ni mtende, mbona hukusema? Sema naona wazee wako mbele yangu, maswahaba, babangu yuko pale hajui, mimi nitasema vipi? Ikabidi afanye nini? Umar alisikia dhiki sana, hakufurahi. Hakufurahi. Na nakumbuka pia kuna athari kwamba wakati wa khilafa yake Umar alikuwa akimuingiza sana Ibn Abbas katika vikao vyake, mpaka wale wazee kusema huyu kijana mdogo kwa nini? Lakini Ibn Abbas alikuwa akimuingiza kwa sababu Ibn Abbas alikuwa ni msomi ambaye anaongea kila anacho. Kwa hivyo acha uoga, acha uoga. Tumeelewana? Muislamu kwanza hawi muoga, si ndio? Sasa wewe uwe unaogopa karatasi jamani, Karatasi waliogopa, taweza kupambana na maisha huko nje? Kwa hivyo tujenge confidence katika self confidence inakusaidia vile vile kufaulu. Jambo lingine, mabda yawm bi yawm, mabda yawmin bi yawm. Kazi ya leo usingoje kesho. Tumeelewana? Uwe tayari kwamba wewe hiki ni cha kufanywa leo, lazima kifanywe leo. Usikiache ukaweza kusema nitafanya baadaye. Kazi za kesho zitakuja na za leo zitakuwa ni mara mbili. Mimi nakumbuka kulikuwa na mwalimu wakati nasoma kule kulia, nilipata ajali. Sasa yule mwalimu akaninasihi sana nirudie mwaka, maana karibu miezi 6 niko hospitali na nyumbani, sikuja darasani. Lakini na mimi nilikuwa kidogo sijali na ile self confidence. Anaambia ukifeli ujue jina lako litatoka pale umefeli, hatasema ulipata ajali. Na ukitimiza masomo kadhaa twakufukuza. Sheka ajua nidhamu za kulia ya Kisauni. Masomo 5 ukifeli ndo kwenu, masomo 4 kuja nyuma warudia mwaka. Mimi kaambia hapana, mimi kurudia tena mwaka haiwezekani. Mimi nina hakika nitapasi. Sasa Fatra ya pili, watu ule mtihani wa fatra ya kwanza sikufanya. Yule mwalimu naye alikuwa sio mchezo. Ile fatra ya pili akaniletea pepa la fatra ya kwanza, semesta ya kwanza na semesta ya pili kwa masaa yale yale. Nikalifanya somo kama nafanya masomo mawili kwa wakati mmoja. Nikamwambia mwalimu, hii itawezekanaje? Sema itawezekana, utapasi kama ulivyosema, utafeli, utafukuzwa, utafeli, utarudia mwaka, katika matatu moja litawezekana. Na kisha kusema hivyo amesema. Lakini ile self confidence yangu nilipita. Sikurudia mwaka wala sikufukuzwa, bali nilisonga mbele. Kwa hivyo mimi naamini kwamba self confidence inamsaidia sana mtu katika maisha yake. Yaum bi yaum tumesema ni kule kwamba wewe hurundiki kazi. Kazi za mwalimu huyu zisikutane na mwalimu mwingine period ya saa 8, uhakikishe umemaliza. Tumeelewana? Kiasi utakavyokuwa kila kitu kwa wakati wake, wewe kuna tamaa nzuri ya kufaulu. La mwisho, atafaul, ni kule kuwa na fali mwatalisha.
Unaijua
Kuwa optimistic, to be an optimistic, yani wewe unaamini tu vitakuwa, au sio? Kule kuwa na tamaa, sijui neno ile ila tafaul, unasemaje sheikh? Msaidie, sijui walimu wa Kiswahili wapo. Naam. Naam? Ndio optimistic, kuwa na matumaini, si ndio? Yaani kwamba tafaul ni lile kujibashiria kheri. Kuna watu ashasema, mimi sidhani kama nitapasi. Hapasi huyo. Tumeelewana? Kwa sababu tuambiwa tafaalu bil khairi tajidu. Jipigieni. Maana tafaul kinyume chake ni kujipigia ukorofi. Ukasema mimi siwezi kufaulu. Na wallahi ukisema hufaulu, hufaulu kwa sababu wewe mwenyewe. Lakini jiwekee matumaini, kuwa na hope katika maisha yako kwamba mimi nitafanya vizuri, mimi nitasonga mbele, utakwenda mbele. Wasema mtu ambaye atasema haiwezekani, itakuwa haiwezekani. Na kisa kimoja cha daktari, mimi tumalizie. Bwana mmoja ajisikia anaumwa tu, yeye mgonjwa tu. Wewe ukisema una homa, asema mimi wiki 2. Ukisema tumbo la kuuma, asema karibu mwaka sasa tumbo. Ukisema pua, asema hii yangu hata harufu haisikii. Hainusi. Yaani
Kila maradhi anayo.
kila maradhi anayo. Akapelekwa kwa daktari bingwa, kamfanyia vipimo vyote, jamaa yuko sawa. Akajua huyu jamaa tatizo ni hapa. Akamwambia kaa bwana. Sawa, majibu yako yasemaje majibu? Majibu yasema neno hili ninakwambia. Amini umepona, ushapona. Alafu dawa zangu, dawa zako ni kuamini umepona, ushapona. Hata Panadol, dawa amini umepona, ushapona. Basi akakasirika, aondoka. Daktari akamshika akamwambia, bosi, hujanilipa. Akamwambia, amini umelipwa, ushalipwa. Assalamu alaikum warahmatullahi